Sekta mbalimbali za uchumi wameendelea kutoa maoni yao kuhusu hazina ya Hasla inayolenga kuzinduliwa mwisho wa mwezi huu. Hazina hii ama wadau kuhusiana na hazina hii wameandaa mikutano katika kaunti za Kisii, Mombasa na vile vile kaunti hii ya Nairobi. Baadhi ya mapendekezo ya wakazi wa kaunti hizo yakiwa pamoja na kuondolewa kwa riba kwa wakopeshaji wadogo pamoja na kuongezewa muda zaidi kabla ya kuanza kwa malipo. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Huku tarehe 30 Novemba ikiwadia, siku ambayo hazina ya Hasla itazinduliwa. Utekelezaji wa hazina hii iliyotajwa kama hazina ya ujumuishaji wa kifedha bado unazua maswali mengi miongoni mwa Wakenya.
Hiki kimewekewa hasla ni mtu wa aina gani? Tukishapata kujua hayo, tutakwenda mbele na kujua kwamba ni mikakati gani itatumiwa kuhakikisha kwamba wale mahasla wamepata access, watapata access kwenda kama kibinafsi ama watapata access watakwenda kama vikundi, kwa sababu hapa katika haya mazungumzo ni kwamba ukiwa na chama unaweza, ukiwa miaka 18 na zaidi waweza kwenda kuomba huo mfuko fedha zake na kufanya biashara. Lakini kuna wale ambao ni miaka 18 pengine mtu atakwenda kazi kibinafsi. Je, atakwenda kwa aina gani?
Ustahiki wa mtu kupata mkopo umekuwa jambo linalozua wasiwasi. Hata hivyo, maafisa kutoka Hazina Kuu wanathibitisha kuwa mtu binafsi anaweza kupata mkopo huo.
This one, you must be a natural person with 18 years of age. And what does it mean by 18 years of age? You must have an ID. That ID is the principal identifier for you to qualify for this fund.
Mahasla wataweza kukopa chini kuanzia shilingi 500 hadi 50,000 kulingana na hotuba ya katibu wa hazina ya kitaifa iliyosomwa na kamishna kaunti ya Mombasa John Otieno. Mfumo wa kisheria na udhibiti wa hazina hiyo unapaswa kuwezesha kutumia teknolojia, kuifanya iwe rahisi kuitumia na kupata bidhaa za kifedha chini ya hazina hiyo.
Measures are put in place to guard against the cartels.
Viongozi wa Kiislamu nao wakipendekeza kuwa mfuko huo uzingatie kipengee cha sheria za Kiislamu ambayo hairuhusu riba.
Tunataka Hustler Funds wazipe uwezo First Community Bank, Gulf African Bank, Dubai Bank, hizi bank za Kiislamu zipawe uwezo wa kutaamaliana kuwapa loan Waislamu kupitia Hustler Funds wakitumia model za Kiislamu.
Kwa sasa wanaokopa wamehakikishiwa usalama wao kutokana na kuorodheshwa CRB au hata adhabu nyingine. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen, Nairobi.